Tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Mpendwa wa msikilizaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya 33 mwaka C, mwaka wa Kanisa. Anayekuletea tafakari hii ni mimi Padre Abias Mkwetu Tadeo, misionari wa damu takatifu ya Yesu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili.
Angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi. Hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Bwana anakuja, awahukumu mataifa kwa haki. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi, kwa kinubi na sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu. Shangilieni mbele za mfalme Bwana. Bwana anakuja, awahukumu mataifa kwa haki. Bahari na ivume na vyote viijazavyo, ulimwengu nao wanaokaa ndani yake. Mito na ipige makofi, milima na iimbe pamoja kwa furaha mbele za Bwana. Bwana anakuja, awahukumu mataifa kwa haki. Kwa maana anakuja aihukumu nchi. Atahukumu ulimwengu kwa haki, na mataifa kwa adili. Bwana anakuja, awahukumu mataifa kwa haki.
Na somo la pili linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 3 aya 7 hadi ya 12.
Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukwenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu, usiku na mchana, tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amri, Lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu, tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na Injili inatoka katika Injili ya Luka sura ya 21 aya 5 hadi ya 19. Karibu tusikilize Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako, e Bwana. Wakati ule watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, Yesu alisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini kabla ya hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwatia magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme wa maliwali kwa ajili ya jina langu. Na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Mpendwa msikilizaji, leo ni Dominika ya 33 mwaka C wa Kanisa. Tupo mwishoni kabisa mwa mwaka wa Kanisa, kwani tumebakiza Jumapili moja tu ya 34 ambayo ni sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme kumaliza mzunguko wa mwaka wa Kanisa. Na kwa sababu hiyo, Kanisa kupitia masomo yetu ya leo linatualika kutafakari mwisho wa nyakati, ukamilifu wa yote tunayoyaona na kutuzunguka. Masomo yanatusaidia kutafakari siku ya hukumu baada ya vyote kutoweka na hatima ya maisha yetu ya hapa duniani. Siku ya leo Tumshukuru Mungu ambaye amekuwa nasi katika mzunguko huu mzima wa mwaka wa kanisa tangu tulipouanza kwa Dominika ya kwanza ya Majilio mpaka leo. Tumepitia vipindi na nyakati mbalimbali, vipindi vya kufurahisha, lakini pia hata nyakati za changamoto. Tumepitia nyakati za kusimama na nyakati za kuanguka. Tumepitia nyakati za kushinda na nyakati za kushindwa. Hayo yote tuyaweke mikononi mwa Mungu kama shukrani yetu na sala yetu kwake. Somo la kwanza. Somo hili linatoka katika kitabu cha Nabii Malaki, likidokeza juu ya ujio wa siku ya Bwana ambayo inatisha na ya maangamizi kwa waovu, huku wenye haki wakimetameta. Mpendwa msikilizaji, mazingira ya kuandikwa kitabu hiki cha Malaki ni wakati wa Israeli wameshatoka uhamishoni Babeli na kutulia katika nchi yao wenyewe, wakitekeleza ibada zao kwa Mungu wa kweli baada ya kulijenga tena upya hekalu la Yerusalemu. Kwa sababu hizo, ilitegemewa mambo yote yawe vizuri, haki na amani, upendo na usawa vidhihirike. Lakini mpendwa msikilizaji, kinyume chake, watu pamoja na makuhani wao waliendelea kuasi, wakakosa uaminifu kwa Mungu na kujaa kiburi. Hawakutekeleza wajibu wao kwa unyofu na uchaji, bali walifanya walivyotaka wenyewe. Wito mkuu wa Nabii Malaki kwa watu hawa ilikuwa ni kuhusu hukumu kama hawatamrudia Mungu, na hivyo akawaalika wamrudie Mungu kwa kufanya toba na upatanisho. Mpendwa msikilizaji, makuhani walinajisi altare ya Bwana kwa kutolea sadaka dhaifu. Walichagua wanyama walio wanyonge sana, wagonjwa, na muda mwingine walichukua wanyama waliopatikana kwa dhuluma na kupelekwa altareni kwa Bwana kama sadaka ya kumtolea Mungu. Hayo tunayasoma katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya kwanza aya ya 6 hadi ya 8 na aya ya 12 hadi ya 13. Hii ilikuwa dharau kwa Mungu aliye mkuu. Walishusha hadhi ya Mungu na kumwona kuwa ni wa ziada kwao na kusahau wajibu wao ulio mkuu. Lakini mpendwa msikilizaji, kisiasa na kijamii, taifa la Israeli lilikuwa huru, kwani walikuwa huru kuishi katika nchi yao wenyewe na kudumisha ibada yao wenyewe kwa Mungu wa kweli. Uhuru huu, mpendwa msikilizaji, kwa bahati mbaya haukuwa uhuru kamili, kwani mwenendo wa kisiasa na matokeo ya imani hiyo hayakushuhudiwa katika maisha ya watu. Watu walisita kutoa zaka kama shukrani kwa Mungu, licha ya kwamba walikumbushwa mara kwa mara na Mungu mwenyewe. Viongozi na wenye madaraka waliwanyanyasa pia raia wao, hasa masikini, na kuwakandamiza zaidi kwa kuiondoa haki na usawa. Mpendwa msikilizaji, kwa sababu hizo hata hali ya kijamii haikuwa sawa, kwani kijamii taifa halikuwa huru, halikuwa na usawa, haki ilikuwa ikikiukwa na kupokonywa na waovu, wenye madaraka pamoja na matajiri. Wale wanyofu, hawa ni wale waliosali mara kwa mara, waliendelea kukandamizwa na kuwa maskini sana, huku waovu wakifanikiwa zaidi. Kwa sababu hiyo, wale ambao walikuwa ni wema, wale waliosali, walielekea kukata tamaa na kuona ni kama uovu una faida kubwa sana kuliko wema, kwani aliyetenda wema alionekana kuwa chini zaidi kuliko mwovu. Alionekana kuwa maskini zaidi kuliko wale waliokuwa waovu. Waovu walionekana kufanikiwa zaidi, hivyo kijamii hali ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu ya ukandamizaji huo. Swali la kujiuliza ni kwa nini walifikia hali hii kwa wenye madaraka na walio chini kukata tamaa?
Mpendwa msikilizaji, jibu ni kwamba ni kwa sababu waliusahau upendo wa Mungu kwao. Tunayasoma katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya kwanza aya 2b. Hawa walikuwa wamesahau yote aliyowatendea siku za nyuma, hivyo wanaamua kutenda wanavyotaka wenyewe, pasipo kufikiria ukuu wa Mungu, pasipo hofu ya Mungu. Walisahau kuwa kigezo cha Mungu kuwanyanyua na kuwafanya wapekee kati ya mataifa mengine ilikuwa ni upendo wake tu na siyo mastahili yao. Tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 aya 7 hadi ya 8 na sura ya 9 aya 4 hadi ya 6. Hapa mpendwa msikilizaji, nasi tunajifunza kuwa kuna muda tunatenda uovu au kukata tamaa kwa sababu tunasahau upendo wa Mungu kwetu. Lakini pia kuna muda tunaweza kulingia nafasi zetu kwa sababu tunaona tulistahili kuwa hivyo au kuyapata tulionayo na kusahau kuwa ni kwa neema na mpango wa Mungu. Mara zote upendo wa Mungu unapaswa kutuwajibisha kwa kumtafuta yeye anayetupenda na muda huo huo kutimiza mpango wake kwa yeye kutupenda. Ujumbe mkuu wa nabii huyu katika somo la leo ni kwamba siku ya mwisho kila mtu atalipwa kwa kadiri ya maisha yake ya hapa duniani. Lakini pia anaendelea kutualika kuwa hatupaswi kupoteza tumaini hata kama kuna muda yanatokea yale ambayo hatukuyategemea. Pale ambapo tunaona wale ambao wangekuwa ni msaada kwetu ndio wanaishia kutuumiza na kutuangusha. Tuliopaswa kujifunza kwao ndio wanaotuvunja moyo. Hatupaswi kukata tamaa kwa sababu yupo Mungu aliyetuumba. Mafundisho ambayo tunayapata kutoka katika somo hili, mpendwa msikilizaji, ni matatu. Fundisho la kwanza: uovu una kikomo chake, bali maisha mema yanadumu milele. Mpendwa msikilizaji, wema asili yake ni Mungu mwenyewe na Mungu hana mwisho. Hivyo walio wema wanamiliki kisicho na mwisho, watadumu milele, haijalishi wanapingwa kiasi gani katika ulimwengu huu. Kinyume chake, uovu ni tunda la ulimwengu huu na chimbuko lake sio kwa Mungu. Hivyo mwovu hawezi kuishi na Mungu milele. Katika hili, mpendwa msikilizaji, tunaweza pia kutafakari juu ya mifano ya watu walioonekana kushinda kwa kuungana katika uovu, mwisho wao namna ulivyokuwa. Ndiyo maana hata Waswahili wanasema mwisho wa ubaya siku zote ni aibu, bali hatima ya wema ni furaha na amani. Mpendwa msikilizaji, katika kuonesha kudharaulika kwa wale walioonekana kwa macho ya jamii kuwa juu sana kwa kufanikiwa kupitia uovu wao, nabii anawafananisha na makapi yasiyo na faida mbele za Mungu yanayosubiriwa kuteketezwa siku ya hukumu ya Bwana. Kuangamizwa kwao ni sawa na kuangamizwa kwa mti, yaani shina na mizizi yake, kuonesha kuwa hakuna hata kichipukizi kinapaswa kujitokeza au kuota juu yake. Kuangamizwa huku, mpendwa msikilizaji, ni kwa milele. Hakuna kinachobaki na wala hakuna matumaini. Pamoja na kwamba taswira hii inaogopesha na inakuwa ngumu kuipokea, lakini ndiyo ukweli. Duniani hatutaondoka na kile tulichojikusanyia, bali matendo tuliyoyatenda. Taswira hii ya nabii inapaswa kututahadharisha na kutualika kuwa tayari kufanya mabadiliko kutoka katika uovu ambao utateketezwa na kuingia katika wema ambao utang'aa milele. Taswira hiyo tena Inatoa matumaini kwa wale ambao wanajibidisha katika kutenda wema, wanaojitahidi kumtafuta Mungu wa kweli kwa kusali, kupokea sakramenti, kutenda haki na kuleta usawa katika jamii, kujali wadogo na kuwathamini walio wa chini. Mwinjili Yohane anatufundisha kuwa matendo ya mtu yanafuatana naye anapoondoka hapa duniani. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane sura ya 14 aya ya 13. Fundisho la pili ambalo tunalipata kutoka katika somo hili ni kuwa Mungu ni mwenye haki, nasi tunapaswa kuiga sifa hiyo ya haki. Katika somo la leo, mpendwa msikilizaji, tunamsikia Nabii Malaki akisema Mungu atamlipa kila mtu kwa kile anachostahili. Waovu watalipwa kwa uovu wao na wema watalipwa kwa wema. Kila mtu anapewa kile alichojikusanyia. Mungu hamwongezei mtu kile ambacho hakujibidisha kukitafuta au kukipata. Aliyekataa kuongozwa na Mungu, akatafuta na kutenda uovu, analipwa uovu, na anayejibidisha kumtafuta Mungu, Mungu atajidhihirisha kwake. Mungu hamsingizii mtu kosa ambalo hakulitenda na wala hampi mtu wema ambao hakuutenda. Hapa tungeweza kusema cheupe kinabaki kuwa cheupe na cheusi kinabaki kuwa cheusi mbele za Mungu. Hapa hatusemi kuwa Mungu hana huruma, lakini tunapaswa kutambua kuwa huruma yake mara zote haiondoi haki yake. Anayeikataa huruma yake kwa makusudi anakutana na haki yake. Hiki ndicho, mpendwa msikilizaji, na sisi tunapaswa kujifunza kwa Mungu. Uovu unapaswa kukemewa katika uovu wake na wema unapaswa utukuzwe katika wema wake. Kumbambikizia mtu kesi siyo haki, kwani ni kumpa sifa ambayo hana. Kumsifu au kumnyamazia mkosaji siyo haki, bali ni kuendeleza uovu na uasi, kwani kwa asili mwanadamu ameumbwa kuwa mwema. Kumpa mtu sifa ambayo hana siyo haki. Kumdhulumu mtu mshahara au malipo yake siyo haki. Kukandamiza heshima na kuvunja utu wa mtu siyo haki. Kuchafua jina la mtu na heshima yake siyo haki. Kumkandamiza mtu siyo haki. Ubaguzi na uonevu wa namna yoyote ile siyo haki. Wajibu wetu wa kinabii, mpendwa msikilizaji, unatudai kukemea na kumsaidia mtu. Tukemee pale ambapo uovu unaonekana, lakini pia tuwasaidie wale ambao wanapaswa kuinuliwa. Mdhambi asaidiwe kutambua dhambi zake ili arekebishe uovu wake huo, kuliko kumsifu katika uovu wake huo na kuendelea kuharibika, kuwaharibu wengine na kuwaumiza wengine. Kinyume chake, mtu mwema anapaswa kutiwa moyo katika wema wake ili adumishe wema na kuwa chanzo cha furaha, upendo na amani kwa wengine. Siku ya leo tuombe tuwe watu wa haki, kwani tutawasaidia waovu kutoka katika uovu wao na kupunguza maumivu yanayoweza kusababishwa na uovu huo. Tutakuwa chanzo cha faraja kwa wale wanaojituma na kujibidisha, kwani tutawatia moyo na hapo tutazalisha amani ya kweli ndani ya mioyo ya watu, familia na jamii kwa ujumla. Fundisho la tatu ambalo tunalipata kutoka katika somo hili la kwanza ni kuwa sisi wenyewe ndio tutakaojihukumu. Mpendwa wa msikilizaji, mwanadamu ana uhuru wa kutambua, kuchagua na kutenda. Uwezo huu kwa namna ya pekee amepewa mwanadamu, tofauti na wanyama au viumbe wengine. Mwanadamu ana uwezo wa kutambua ovu na jema na kuamua afuate lipi. Hiyo ni sehemu ya mwanadamu ambayo Mungu haingilii. Mungu anachofanya, anaendelea kutupa msaada wa kutenda lililo jema, lakini pia bado tuna uhuru wa kupokea msaada huo wa Mungu au kuukataa. Msaada wa Mungu unakuja kupitia dhamiri iliyomo mioyoni mwetu. Hii ni sauti ya ndani kabisa inayotuongoza kutenda mema kwa kukataa uovu. Lakini pia msaada wa Mungu unakuja kupitia neno lake ambalo tunalisikia tunaposoma maandiko matakatifu. Msaada wa Mungu tunaopata kupitia sakramenti na sala, mahubiri yanayotolewa pamoja na miongozo ya wachungaji wetu na ushauri mwema wa watu wenye busara. Hiyo yote ni misaada ya Mungu ambayo inatusaidia kuweza kuchagua lililo jema. Lakini bado mwanadamu ana uhuru wa kupokea au kukataa na kuchagua kujitegemea au kupotea. Hivyo mpendwa msikilizaji, uamuzi wetu ndio mwisho wetu. Uamuzi wetu ndio hukumu yetu. Kuchagua wema ni kukubali kuongozwa na Mungu, na huku kutatupatia uongofu, na kuchagua uovu na kuendelea kushupaza shingo kutatuletea hukumu ya milele. Tumwombe Mungu atusaidie kuwa tayari kuongozwa naye ili tufanye chaguo sahihi la kutenda wema. Injili yetu mpendwa msikilizaji inatoka katika Injili ya Luka. Yesu yupo Yerusalemu akikamilisha utume wake wa hadharani, kwani ni muda mfupi tu tokea hapo atakamatwa, atateswa, atakufa na atafufuka. Hivyo yupo ukingoni mwa utume wake wa hadharani. Yesu anatabiri kuvunjwa kwa hekalu la Yerusalemu. Watu waliendelea kulisifu na kulitukuza hekalu la Yerusalemu. Walisifu uzuri, ubora na uimara wake. Walisifu na kutukuza ibada zilizokuwa zinafanyika humo. Zaidi sana, lilipaswa kuenziwa kwa sababu lilikuwa ndicho kitovu cha imani ya Wayahudi. Katika sherehe zote zilizowakusanya Wayahudi kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni zilifanyika humo. Ibada na sadaka mbalimbali za kumtukuza Mungu ziliadhimishwa humo. Hivyo hekalu hilo hakuna aliyeamini kama lingevunjwa, kwani lilidhihirisha uwepo halisi wa Mungu kati ya wanadamu. Watu walilifikiria kwa uimara wake na uzuri wa kazi zinazofanyika humo litadumu milele. Haliwezi vunjika, kwani ni la Mungu. Linatumika kumsifu Mungu, linawakutanisha watu na Mungu, linawakusanya watu tena pamoja waweze kumtukuza Mungu na kuwazuia wasitawanyike huku na kule na kupotelea ulimwengu. Hivyo mpendwa msikilizaji, Yesu kusema litavunjwa na kutoweka kabisa ni kama walimwona ni kichaa, amerukwa na akili na anafanya dhihaka na kufuru kwa Mungu. Waliamini litadumu milele. Pengine kama tunavyoona mambo mengine mazuri yanayotuzunguka au makanisa yetu tunayoyajenga leo na mipango yetu tunayoipanga kama nchi, jamii au familia. Hayo muda mwingine tunaweza tukafikiria yatadumu milele au kipindi cha kutosha kwa sababu ya uzuri wake. Mafundisho ambayo tunayapata kutoka katika Injili ya leo, fundisho la kwanza, kila kitu kina mwisho wake. Mpendwa msikilizaji, pamoja na hekalu la Yerusalemu kuwa zuri, linalovutia, linalotumika kumsifu Mungu na kuwakutanisha watu kutoka sehemu mbalimbali ili wamkumbuke na kumtukuza Mungu, bado ilivunjwa. Yesu anatumia mfano huu wa kuvunjwa hekalu kutukumbusha kuwa yote tunayoyaona ya msingi sana na kutuchukulia nguvu, muda na mawazo yetu yote yana mwisho wake.
Anataka kutukumbusha namna tunavyopaswa kuishi pasipo kupoteza wazo juu ya kutafuta kile kidumucho milele, yaani kupokea ufalme wa Mungu. Anatukumbusha tuwe tayari kumkumbuka Mungu na kujipatanisha naye. Yesu anatukumbusha kuwa maisha yetu hapa duniani yana kikomo na amekuja kutupatia njia nyingine ya kuishi naye milele katika ulimwengu mpya ujao. Yesu anatukumbusha yote tunayoyaona kuwa mazuri, tunayotumia nguvu nyingi kuyapata na kuyapigania, yatapita na yana mwisho wake. Madaraka, haijalishi ni mazuri na matamu kiasi gani, yana kikomo chake. Mali na fahari nyingine yoyote tunayoiona kuwa ya thamani ina kikomo chake, na mtu atasimama yeye kama yeye baada ya kikomo hicho. Huu ukomo wa vitu vyote unatukumbusha ufupi wa maisha yetu ya hapa duniani na namna tunavyopaswa kuutumia. Mpendwa msikilizaji, ufupi wa maisha ya hapa duniani unatukumbusha kuwajibika na kujituma kwa kipindi ambacho tuko hai. Kwa kutambua ufupi huo wa maisha, hakutufanyi tulale, tupumzike, tusijibidishe wala kujituma. Mtume Paulo anatukemea katika somo la pili kuwa asiyefanya kazi hapaswi hata kula. Kinyume chake, ufupi wa maisha yetu unapaswa kutukumbusha kuwa tunapewa muda hapa duniani ili tufanye kitu kizuri na kuwa mchango kwa wengine. Mtakatifu Gaspari, mwanzilishi wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu, anatukumbusha juu ya ufupi wa maisha akisema kuwa kwa Mungu ni lazima tufanye mengi, vizuri na haraka. Tunapaswa kufanya mengi kwa sababu Mungu anapaswa kutendewa mengi. Tunapaswa kufanya vizuri kwa sababu ndiyo njia pekee ya kumtumikia Mungu, na tunapaswa kufanya kwa haraka kwa sababu muda wetu hapa duniani ni mfupi. Hivyo mpendwa msikilizaji, ufupi wa maisha utusaidie kuwajibika na kutambua nafasi zetu hapa duniani. Lakini pia ufupi wa maisha unatukumbusha kujali maisha ya kiimani na kiroho. Waswahili wanasema akiba haiozi. Hawa wanamaanisha kuwa kizuri unachokitunza leo, ipo siku kitakufaa. Tunapoishi hapa duniani tukiwa wazima tena wenye afya tele, ni rahisi sana kutafutia mwili mahitaji yake na fahari zake na kujisahaulisha umuhimu wa kuneemesha roho zetu. Mara nyingi tunakumbuka sana kujiwekea akiba kwa ajili ya maisha ya uzeeni au kwa ajili ya maisha ya watoto wetu. Kuna mifuko mingi ya pension za kila aina. Tunachukua tahadhari nyingi sana kwa kujiwekea bima mbalimbali ili ziweze kutusaidia wakati tukizidiwa au tunapoondoka kazini kwa kustaafu au kwa changamoto fulani. Hii ni kwa sababu tunaamini kuna muda wa kufanya kazi, lakini pia itafika kipindi cha kustaafu. Wazo hilo linapaswa kuzama mioyoni mwetu na kutafakarisha kuwa ni bima gani au pensheni gani tunayoweka kwa ajili ya maisha baada ya haya ya hapa duniani. Pensheni yetu itawekwa kwa njia ya kusali, kupokea sakramenti mara kwa mara, kuwa tayari kupatanishwa, kutenda haki, kuwasaidia wengine hasa walio chini, kutenda wema. Na mara zote Mtume Paulo anatukumbusha kuwa tusichoke kutenda wema. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya 9 na waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 3 aya ya 13. Ufupi wa maisha yetu hapa duniani utukumbushe kuwa na hekima ya kutambua mpango wa Mungu kwetu. Hapa duniani, mpendwa msikilizaji, tunapaswa kutambua Tupo katikati ya watu kwa ajili yetu na watu. Chochote ninachokifanya kinanigusa mimi na wengine. Nikifanya kizuri kitanifanya niwe na furaha na muda huo huo kitaleta furaha kwa wengine. Kibaya ninachokifanya kitanikosesha amani mwenyewe na utulivu wa nafsi na uhuru wa kweli ndani mwangu, na muda huo huo kitaleta maumivu, machungu na majeraha kwa wengine. Ufupi wa maisha hapa duniani unapaswa kutukumbusha kuwa wanyenyekevu, kwamba sisi ni viumbe, yupo muumba wetu, lakini pia wapo wanaotuzidi ambao kwao tunapaswa kujifunza kwao, kupokea ushauri na kuongozwa nao katika njia njema. Fundisho la pili ambalo tunalipata kutoka katika Injili ya leo ni kwamba wema na ubaya havichangamani. Yesu anadokeza juu ya uwepo wa vita na mapambano kati ya ufalme mmoja na mwingine, taifa moja na lingine. Kwa upande mmoja, Yesu anatufundisha namna ufalme wa Mungu au utawala wa Mungu unavyopaswa kupambana na utawala wa uovu. Utawala wa Mungu unapaswa kushambulia utawala wa yule mwovu. Wema unapaswa kupinga siku zote uovu. Kupingana huko mara zote hakuwezi kuwa rahisi. Ni mfano wa vita vinavyopigana kati ya nchi moja na nchi nyingine au taifa na taifa. Kwa lugha nyingine, Yesu anataka kutuambia kuwa ufalme wa Mungu utatufikia kama tutakuwa tayari tumepigana vita na uovu. Tumeuondoa uovu kati yetu na dhambi. Hakuna nafasi ya mchanganyiko. Ukweli wa kiinjili lazima usemwe ili kukemea uovu sehemu zote za dunia. Fundisho la tatu, imani hai inapaswa kulindwa. Mpendwa msikilizaji, Yesu anadokeza mambo ambayo hayapaswi kututoa katika lengo na imani kwake. La kwanza ni mafundisho batili na manabii wa uongo, vita kati ya nchi na nchi na majanga ya asili. Hayo yakitokea yasituondoe kwenye msingi wa imani. Imani hai ni moyo unaobaki unamtazama Mungu, haijalishi ni kitu gani kinatokea. Kuna watu watatokea na kujifananisha na Yesu mwenyewe, na wengine kutoa mafundisho matamu na yenye kubembeleza, kuambia watu kile wanachotaka kukisikia. Hayo tumeyashuhudia na tunaendelea kuyashuhudia watu wanavyolitumia neno la Mungu kudanganya na kupotosha wengine. Kushindwa kuthamini na kuliheshimu neno la Mungu. Haya bado hayapaswi kutia hofu ndani mwetu na kutikisa imani yetu, tukaanza kufikiria kuwa tuko tayari mwisho wa dunia, tukatetemeka na kuogopa, bali tayari Yesu amesha tutahadharisha kuwa yatatokea. Fundisho la nne ambalo tunalipata ni unyofu unadai sadaka. Mpendwa msikilizaji, katika hili tunaona kusulubishwa kwa ukweli na sadaka ya nafsi. Injili yetu inatukumbusha kuwa mara zote vipingamizi vya Injili havitakosekana. Watu wa kuipinga Injili hawatakosekana. Haya tunaendelea kuyashuhudia mpaka leo, uovu unavyozidi kuongezeka, ukweli wa Injili unavyokandamizwa, upendo wa kiinjili unavyodidimizwa na kuibuka chuki na kisasi. Haya yote yanatudai kusimama na kudhihirisha imani yetu kwamba sisi ni Wakristo, tukiweka ukweli wa Injili pembeni na kuendekeza upotoshaji, uovu, dhuluma, kukosekana haki na usawa, tunapoteza hadhi ya kuwa mashuhuda na wafuasi wa Kristo. Tunapoteza utambulisho wetu. Tutambue kuwa hakuna kipindi mtu mwema au kanisa litakosa wapinzani, kwani waovu wanaokemewa na kanisa hawajaisha. Waovu wa kuukataa ukweli wapo, na hao hawawezi kuacha kulipinga kanisa. Tusirudishwe nyuma na waovu wanaotupinga, kwani tukikubali kufanya hivyo tutakuwa tumeuzika utume wetu na wajibu wetu kwa Mungu. Unyofu unadai sadaka ya muda. Mpendwa msikilizaji, unyofu unatudai majitoleo ya muda ili kusali na kutenda wema, kuwa tayari kuacha majukumu yetu, ratiba zetu na mipango yetu kipindi fulani na kuanza kufanya yale tuliyoagizwa na Mungu pamoja na kanisa lake. Kwenda jumuiya ndogo ndogo, kwenda kanisani hata kama ni mbali, kwenda kuimba kwaya, kwenda kuwaona wahitaji, kwenda kuwaona wagonjwa na hata kuwazika wafu. Hiyo yote ni sadaka ya muda. Mpendwa msikilizaji, unyofu unadai sadaka ya kupoteza marafiki, ndugu na wale wapendao, muda mwingine hata kazi. Unyofu unatufanya muda mwingine tuwapoteze marafiki, cheo chetu na kazi fulani kama itakuwa inakandamiza na kukiuka imani yetu. Je, niko tayari kuiacha kazi au kupoteza marafiki baada ya kugundua kampuni ninayoifanyia kazi, taasisi niliyopo au mazingira ninayoishi kuna uvunjaji wa haki za mtu au zinasimamia na kutetea vitendo vya ajabu kama ushoga, usafirishaji haramu wa watu au ukandamizaji na ukiukwaji wa utu wa mtu? Au bado naendelea kuwa tayari kuendelea tu kwa sababu nalipwa vizuri au natekeleza matakwa ya wakubwa? Mpendwa msikilizaji, unyofu wa moyo na dhamiri unatudai kujitoa na kurekebisha pale inapowezekana ili kubaki huru juu ya hatia hizo mbele za Mungu na kuondoa maumivu zaidi kwa wengine. Unyofu, mpendwa msikilizaji, unatudai muda mwingine mahangaiko. Kupingwa kunaleta maumivu. Kupoteza marafiki kunaumiza. Kupoteza kazi kunaweza kuleta mahangaiko makubwa. Lakini hayo yote yakifanyika kwa lengo jema la kuwaokoa wengine na kuiokoa roho kwa kuisimamia imani, ni njia ya ushuhuda wa imani kuliko kuendeleza maangamizi. Hii nayo ni njia nyingine ya ufiadini katika nyakati zetu. Je, tuko tayari? Tumwombe Mungu atujalie ujasiri huo. Fundisho la tano ambalo tunalipata kutoka katika Injili ya leo ni kuwa Mungu ni rafiki yao wanaosimama katika unyofu. Injili yetu ya leo, mpendwa msikilizaji, inaendelea kuthibitisha juu ya upendo wa Mungu kwa watu wanaomshuhudia. Yesu anatoa uhakika wa uwepo wa Roho wa Mungu pamoja na wale wanaomshuhudia. Pamoja na kwamba kuna muda mateso yanaweza kuonekana makali, uliowategemea kutoa msaada wakawa mbali au kutuacha. Mungu hawaachi wanaosimama kwa jina lake. Wafia dini wengi waliotolea maisha yao kuitetea Injili na kukataa kumkana Mwokozi walisimama kwa ujasiri, si kwa nguvu zao wenyewe, ila kwa nguvu ya neema ya Mungu iliyokuwa ndani mwao, wakawa jasiri. Hawa wanatufundisha kuwa Mungu yuko nao wale wanaoteswa kwa ajili yake, akiwapa faraja na ujasiri wa kusonga mbele. Wapo wanaotembea umbali mrefu kufuata misa takatifu na huduma za kiroho. Huu ni ushuhuda tosha kuwa kuna uwepo wa nguvu ya Mungu ndani mwao, ikiwavuta na kuwasukuma kufanya hivyo bila kuchoka. Fundisho la sita na la mwisho katika Injili yetu ni kwamba sadaka ya mtu mnyofu haipotei. Mpendwa msikilizaji, hili ni neno la matumaini tena tunalolipata kutoka katika Injili ya leo, hasa kwa wale wanaojibidisha kumshuhudia Kristo. Mshahara wa damu wanayoimwaga kwa mateso na ushahidi ni tuzo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Yesu anasema, hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Yesu anatumia mfano wa nywele ambazo wengi wetu tunapozinyoa hatuzijali wala kuzithamini, bali zinatupwa. Yesu anatupa matumaini kuwa kila jasho tunalolitoa kwa ajili yake lina malipo mbele zake. Tujiombee siku ya leo, tusichoke kumtafuta Bwana. Tusichoke kumshuhudia Bwana hata ikitudai kutoa sadaka kubwa. Somo la pili, Mtume Paulo analitumia somo hili kuwakumbusha Wakristo wa mwanzo na sisi pia kuwa imani kwa Mungu haituzuii kutekeleza wajibu wetu. Sala hazipaswi kutuzuia kufanya kazi na tukaishia kuwa mzigo kwa wengine. Tunapaswa kutumia uwezo na nguvu zetu kujipatia mahitaji yetu ya kifamilia, jumuiya na jamii. Mungu anayetupatia nguvu na vipaji ndiye huyo huyo anayetutaka tujitegemee katika yale yaliyo ndani ya uwezo wetu. Tunapousubiri ujio wa pili wa Kristo, hatupaswi kubaki katika makanisa tukiomba miujiza na kuacha kujibidisha. Mtume Paulo pia anaendelea kutukumbusha kuwa uvivu ni dhambi na ni chanzo au mzizi wa dhambi nyingine kama vile wizi, kuwakwaza wengine hasa wanaojituma. Uvivu unaweza kupelekea umaskini wa kujitakia na kuwa mzigo kwa wengine. Siku ya leo tukumbuke kuwa nguvu na vipaji tulivyo navyo vinapaswa kutusaidia kujipatia mahitaji yetu. Tushirikishane tone la upendo. Ulikuwa nami Padre Abias Mkwetu, misionari wa Damu Takatifu ya Yesu.
Na neno la Mungu twende kuhubiri, tushirikishane tone la upendo. Mahangaiko ya watu tujifunze, tushirikishane tone la upendo. Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.